Iko hivi. Kusajili kampuni yako inasajiliwa BRELA.
BRELA.
Yeah, BRELA ndio tunapata usajili wa kampuni yako. BRELA utapata cheti cha usajili wa kampuni yako kwamba kampuni hii imesajiliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambulika kwa sheria zetu za makampuni. Hiyo moja. Pili, utapata kitu kinaitwa Memorandum and Articles of Association, kwamba huu ni mwongozo na katiba wa kampuni yetu. Hii huku ndo utagundua kampuni yetu inaitwaje, ina shareholders wangapi, ina directors wangapi, inafanya kazi gani, ina mwenendo gani gani ambao hawashirikiani navyo, wanaamini nini, mtazamo wao ulivyo, namna gani wanaweza kupokea mambo, kila kitu. Yeah, hii ni Memorandum and Articles of Association. So hii huwa inakuwa ni tunakaa chini na mteja, tunamuuliza maswali, anatujibu, sisi tunamwandalia hii kitu.
Na structure ile memorandum.
Yeah, tuna structure everything kitu anaweza kutokana na sheria za makampuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukishaweza kuweza ku structure everything inakuwa sawa. Huku ndio unaweza kujua. Kwa hiyo ukishapata hapo, it means kampuni yako tayari ipo, utapata jina la kampuni na namba yako ya usajili, utapata na memorandum and articles of association. Hivyo kampuni yako inakuwa imekamilika. Kuanza utendaji, kupata uhai, tunasema ni kama anazaliwa mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana gani? Ni kwamba biashara mtakayokuwa na mnaifanya itatenganishwa na nyie. That's the advantage ya kuwa na kampuni, kwamba biashara yako inajitegemea, inatofautishwa na wamiliki.
The business and the owner, two separate entities. Na wamiliki.
Kwamba chochote utakachokifanya wewe haiwezi kuja kushtakiwa kampuni yako, na chochote kitakachofanyika na kampuni hauwezi kuja kushtakiwa wewe.
Haiwezi kushtakiwa wewe.
Kwa mfano kampuni yako ipo, umechukua mkopo hata milioni 100, umechukua mkopo, umeshindwa kulipa kutokana na makubaliano yaliyofanyika. Watakachokuja kufanya, hawatoweza kuja kuchukua gari lako. Oh mwanangu, huyu jamaa ameshindwa kulipa mkopo wetu afu anaendesha gari zuri hivi, kamata.
Sure. Wanakusimamisha barabarani, simama mwanangu.
Oh mwanangu, hapana, hapana.
Mkopo wetu uko wapi?
Watakachokifanya ni kwamba watakuja kukamata mali za kampuni, assets za kampuni kwa ajili ya kujilipa deni lao, sio mali zako.